Wajasiriamali ni wengi sana, na mkuu wa wilaya amesema kuna viwanda zaidi ya 400 hapa, lakini vingi kama sio vyote ni vidogo sana. Sasa ukishasema vidogo, maana yake vingi sio rasmi, vingi havijarasimishwa. Wakati napita kwenye mabanda humo nimeona bidhaa mzuri sana za kina mama, wamefanya vizuri sana, lakini pitia, angalia, hazina nembo ya ubora wala utambulisho. Maana yake ni nini? Bado tunaenda si neno mzuri, lakini ndio holela holela, hatuna urasmi. Maana yake mchango wetu katika uchumi wa nchi bado haujawa formalized, haujatambulika. Sasa ndugu zangu, tukitaka tuendelee, lazima turasimishe biashara zetu, na hili litawezekana. Mosi, kama alivyosema, taasisi zetu za umma ni kupata mapato, tukukusanya. Na sasa maana yake ni kufrustrate, maana yake yeye akija ni kukukamata. Bwana, huna nembo ya TBS, kamata. Hujasajili, kamata. Badala ya kusema nikusaidie, unakwama wapi nikusajili, yeye anasema kamata, weka ndani. Sasa ndugu zangu, taasisi zetu za urekebu, Regulatory Authority na taasisi nyingine za serikali, kazi yetu sio kufrustrate biashara, ni kufacilitate.
Na kwa mwaka huu 2024 Mati Super Brands Limited tumedhamini maonyesho haya tukiwa wadhamini wakuu kama ilivyokuwa katika miaka miwili iliyopita. Lengo letu kuu la udhamini huu ni kuhakikisha kuwa tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha uwekezaji wa viwanda na biashara.
Mgongano wa tarehe za maonyesho mbalimbali huleta changamoto kubwa kwa waandaaji na washiriki. Wafanyabiashara wengi wanapata wakati mgumu kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho yote kwa sababu ya kutojipanga vizuri kutokana na kalenda zisizo na uratibu.
Kwa jina naitwa Anna Ntobi, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Wigs Bei Rahisi. Leo hii nimehudhuria katika maonyesho hapa Manyara Babati. Sisi kama Wigs Bei Rahisi ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na usambazaji wa mawigi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kampuni ya Wigs Bei Rahisi tuna wakala wetu anayepatikana hapa Babati. Hivyo sasa sisi kama Wigs Bei Rahisi tukaona ni fursa kuweza kuwepo katika maonyesho haya. Kwanza kabisa naomba niishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana serikali yake kwa kuweza kuwatetea wafanyabiashara na kutupa fursa mbalimbali, hata kuweka hata ile sehemu ya mikopo kwa ajili ya sisi wafanyabiashara wadogo. Tunaishukuru serikali yetu na tunaamini ya kwamba mnavyozidi kutukumbatia basi sisi tunazidi kusonga mbele. Kwa hiyo mchango wa serikali kwa sisi wafanyabiashara tunawashukuru. Hata tulipokuja katika maonyesho haya tumemuona waziri, naibu waziri wa viwanda ameweza kufika hapa, tumepata amani na tumeona kwamba sisi tuko pamoja. Hivyo basi changamoto zinazokuwepo katika biashara, lakini upande wa serikali wako pamoja nasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya biashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.